There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
We wapendwa wa Amanya Media, wapendwa wa Amanya Media, mimi Charles amenistua, nimeshangaa huyu Charles. Kumbe mtu anaweza akaonekana alikuwa mzuri, lakini mimi saa hii naangalia nasema na si niliwaambia kuna hiyo video yenye nimewatengenezea hapo awali, nikawaambia Charles mahali yuko lazima anahangaika, maisha imemwendea mrama, yani kwake kila kitu ni shida. Kumbe alienda kuwa watchman. Yule ni askari rungu. I'm telling you, yule saa hii ni askari rungu. Kwanza hata kama hiyo ndio kazi alikuwa anafanya kitambo, halafu akuje kutuambia eti mimi ni polisi. Polisi wapi? Na amevaa nguo ya askari rungu na ni kama amekaa kwa geti mahali fulani. Wewe ni watchman. I'm telling you, huyo ni watchman. So my people, mimi nimeshangaa. Unajua sometimes ile akili ya Charles ni akili ingine ndogo sana. Na mimi nikimwangalia hivi Charles ninamuona na chenye anafikiria na mipango yake na kila kitu chenye anataka kufanya. Lakini what I know is that Charles hawezi toboa katika hiyo mipango yake yote ambayo anaipanga, ameshanoa tayari, kila kitu isamuishia, hawezi. And I know that. Na amekuja tu hapo, ameongea, ndio ameongea maneno mingi, ameongea maneno mingi sana, lakini hayo yenye ameongea hapo ni uongo, ujanja, vitisho. Ndivyo unajua those people vile niliwaona vizuri wakiwa na Bravo, wanapenda sana vitisho, wanakutisha, wanakuongelesha, yani wakikutisha mpaka unaona ai, hapa stoboi, hapa mimi kwisha. Unaweza ukakunja mikono ukarudi nyuma ukakaa ukasema hawa ni wrong number, sitaki kuenda kuwagusa. Lakini you will come to realize they are just even fearing you. Ni vile hata wanakuogopa. They are so stupid. Kama vile namwangalia Charles hivi, mimi ninamuona how stupid Charles is. Maana sasa amekuja na vitisho. How can, hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, huyo msichana ameokolewa na hiyo nguvu yote yenye imetumika, how can you be so stupid kurudisha tena huyo msichana? Eti Charles amesema unless Senior Dave amerogwa. Hiyo ndio kitu Senior Dave hauwezi akafanya. Hata kama atatutishia, atishie Senior Dave amwambie eti sijui msichana amebeba mali ya Mavingumu. Anayabeba vipi? Eh? Anayabeba vipi mali ya Mavingumu? Wale na yeye akampa mimba. Mlimpima. Tudanganya hapa. Ni kututishia na tutishia, manake anasema eti amumuwezi Mavingumu. I know amumuwezi Mavingumu. Na sasa ile Mavingumu alipatwa kwa msitu. Si kalikuwa kanaogopa tu hapo. Unajua kuna mambo mengine mimi huwa nikijaribu kuyasikiliza naona kama yananikasirisha. Ningekuwa ni mimi Senior Dave. Kwanza Mavingumu kule mahali nilimpata. Huyo mtu ni kukula misumari mara moja, akufe, aondoke, aachane na mimi. Na asikuwahi kuja karibu na nisiwahi sikia eti Mavingumu existed. Iwe imeisha. Lakini sasa kwa sababu bado Mavingumu yuko hai, bado Bravo yuko hai, unaona anaanza kutuitia eti I have a surprise for you. And a surprise ni Bravo. Bravo is Bravo a surprise or a criminal? Kwani wao penye wako hapo wao ni mboga gani? What do they think wako? Nothing.
Kabisa. Mimi kile kitu ambacho naambia Senior Dave, don't fear. Na usiogope watu kama hawa ukaanza kuona eti oh, wanaweza wakatufanyia sijui kitu fulani, wanaweza wakafanya hivi. There is nothing those people will do to you. Senior Dave, you need to understand that. There is nothing ambacho Mavingumu atakufanyia. Maana Mavingumu ni mtu mwenye ana nguvu ya kumshinda Mungu ambaye tunamuomba each and every day. Manake yeye anasema that is the information ambaye amepewa kutoka kwa Mavingumu akulete. Sasa kwani anataka kutuambia eti sasa sisi hapa tuanze kuogopa Mavingumu sana? That's nonsense. And that man is ready to die. Anafaa kurest in pain. Mjinga huyu. Hizi ni vitisho. Amekuja hapa kutisha. Ili Senior Dave akashangaa, kwani kuna nini? Kwani msichana ako na nini? Amebeba nini? Aanza kuogopa ogopa. Mwambie sisi dhabihu tulizaa tukusanya, tukatoa dhabihu, na Mungu anaendelea kumpigania Senior Dave. Na anafaa ajue hivyo. Sisi hatuamini kwa hiyo Mavingumu yake. Hatuamini kwa hizo nguvu zenye anapewa na huyo Mavingumu wake. Sisi tunaamini kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani na ikashinda yote. Hakuna kitu atatuambia. My people, nimesikia tena huyu kikaragosi anataka kusema eti msaliti ni Officer Jared. Wacha nikuambie, huo ndio uongo, ule uongo wa asubuhi. Hilo mtu yeyote asije akalichukua kutoka hapo akaanza kusema eti Officer Jared ni msaliti. Hilo achana nalo. Achana nalo. Mimi siliamini. Manake akianza kusema eti Officer Jared ndiye msaliti, ndiye amemletea hayo mambo yote. Officer Jared walikuwa wamemshika wakampeleka kwa msitu. Amekaa kwa msitu for a long period of time. Akaokolewa kutoka kwa msitu. Alipookolewa akakuja akaenda hospitali. Akakuja kukuletea habari lini? Hiyo ndio angetuambia vizuri. Akakuja kumletea information lini? Ndio tuseme Officer Jared alipelekea hii goigoi information lini? Na Officer Jared hajakaa kwa studio. Officer Jared amekuja juzi, ndiye ameenda kufanya hiyo mission ya kusaidia huyo msichana. Sasa kwa sababu anasikia hasira vile Officer Jared alisaidia Senior Dave mpaka msichana akapatikana na akamlete. Sasa anataka kutafuta kitu chenye anaweza akamwekelelea Officer Jared ili akamharibia CV, ili akamharibia jina kwa Senior Dave, ili watu wakiona hivyo waanze kusema Officer Jared ni mbaya, Officer Jared ni mbaya. No. Hata kama ni mbaya mwache, ni wetu. Until we prove kuwa yeye ni mbaya vile tulikuprove wewe Charles, that is when tutaamini. Lakini hatujamprove, hatuoni ubaya wake. Ni mtu mwenye ameenda amejikakamua, ameleta that lady ambaye alikuwa amepotea. We have no problem with that. Though ulituachia kitu mzuri, we cannot believe anybody. Lakini hatujaona shida yake. Au can we start kumwambia wewe ni mbaya kwa sababu Charles amesema? Charles ni mboga gani? Charles ni nini? Charles saa hii venye tunamuona hivi sisi tunaona ni marehemu. Sisi tunaona Charles ni marehemu. Ni hayati. So hakuna kitu chenye anaweza akatuambia tukaelewa. Hakuna advice yenye Charles anaweza akatuambia rudisha mtoto. Charlie, Officer Jared ni gaidi. Sijui nini. Hayo ni yako Charles, unajizungumzia wenyewe. Sisi umezungumza yakapitia, yakaingilia hapa, yakapitia huku. Yakatuacha. Na utuache na uachane na Senior Dave. Already those messages unakaa kusema eti umekuja kuleta warning message, eti you are coming. Kama wewe ni mwanaume njoo. Naona anakaa anasema eti alipinia Senior Dave location hakuenda, eti sasa Senior Dave ni mwoga. Kama Senior Dave ni mwoga, saa zile walimfuata barabarani na pikipiki, yule jamaa akatoroka na yule msichana. Kwa nini alitoroka?
Kama yeye alikuwa anajiamini kweli, si angesimama? Haya, hiyo ni ya kwanza ikaisha. Huko Mtwapa, jamaa walikuwa na Bravo, wakaleta babake Senior Dave, wakamweka. Jamaa alitimua mbio, jamaa alitimua mbio, akaenda mbio yake yote, ndiye alipotea kutoka Maridi. Jamaa akatoroka mguu mpaka akaingia Lungalunga na akatoroka akaingia Tanzania. Saa hii anasema yuko Zanzibar. Mbona kama yeye ni mwanaume na anajiamini, si angesimama wakati huo? Yes. Unajua kuna mambo mengine mimi watu wangu ninawaambia, there are some things which are direct to the point, ambayo tunafaa kuangalia hivi na tujue, oh, hiki kinafanyika hivi. Lakini si kupelekwa hivi kupelekwa hivi, mtu alete ujanja, alete uongo wake, hatuambie na sisi tumuamini. We cannot. Huyu jamaa ndiye muoga. And I can prove that. Na nishakwambia kisambo tatu mahali ameshikwa, yeye akatimua mbio. Kama yeye ni brave enough, angesimama. Watu wangu, huyu jamaa ni kuisha aisha, asije kutubabaisha hapa. We need to be strong, we need to pray hard, na Mungu awasaidie our team Senior Dave. My people, kama hujasubscribe kwa Amanya Media unachelewa. Naomba usubscribe. Kama huja like, weka like kwa hii video, na Mungu akubariki. Tukutane on the next video. Mungu awabariki.